2020. Lakini pili, niwashukuru Watanzania walioko ndani na nje ya nchi ambao wanafuatilia uwasilishaji wetu, na naamini kwamba wataalamu wetu watakuwa wameweka utaratibu, kama watu wana maswali, wana hoja, wanaweza zikawa zimeandikwa, tutaletewa, tutazijibu wakati wa mjadala, kwa sababu naamini wahariri na waandishi wa habari mnaweza mkawa na maswali kulingana na hoja moja baada ya moja. Mtakumbuka mwaka jana tulikuwa na uchambuzi wa miaka 5 ya taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika kipindi cha toka serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani, na tulijenga jumuishi kwamba ilikuwa kwa Kiingereza tulisema 5 years of incompetence, na mwaka huu tumeona taarifa hii ya sasa na mjadala umekuwa ni mkubwa nchini. Vyombo vya habari mmeripoti kwa njia mbalimbali na mnaendelea kuripoti mpaka sasa. Wananchi wameendelea kuchambua kwa njia zao kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp na kadhalika. Na sisi kama chama tumeita ripoti hii thimu yake kwamba tunalipia gharama za kuendesha serikali gizani, kwa sababu tusingekuwa tumeminya misingi ya demokrasia, tusingekuwa tumeminya uhuru wa vyombo vya habari, tusingekuwa tumevunja vunja taasisi za uwajibikaji ikiwemo bunge na kamati zake za bunge. Kwa hakika haya ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu Charles Kichere aliyaeleza alipokuwa anatoa taarifa yake, tungekuwa na ahueni. Lakini taarifa hii imeonekana ni nzito sana kwa sababu ya kuwa gizani. Kwa hiyo tunalipia gharama za kuendesha nchi gizani. Ni vema pia niseme mwanzo kabisa, mwaka jana mwezi Novemba, mwaka 2019 mwezi Novemba, miaka miwili iliyopita, aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye sasa hivi ametangulia mbele ya haki, alifanya uteuzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mpya. Na kwa maoni yangu uteuzi ule ulikuwa ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katiba inataka mtu akishateuliwa kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali haondoki kwenye ofisi ile mpaka atimize umri wa kustaafu. Na miongoni mwa hatua ambazo nilizichukua ni kwenda mahakamani kumshtaki rais kwa kuvunja katiba. Serikali ikaleta hoja mahakamani kwamba rais hawezi kushtakiwa. Jaji wa mahakama kuu akatoa hukumu ndogo kwamba rais anaweza kushtakiwa. Wakati tunaandaa kuandika sasa kesi kwa sababu ilitakiwa tuiboreshe kesi baada ya hukumu ndogo ile, serikali ikakimbia bungeni ikapeleka mswada wa kuzuia rais kushtakiwa. Kwa hiyo hatukuweza kuendelea na kesi ile. Kipindi kile nilitoa maneno makali kidogo kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali huyu wa sasa Bwana Charles Kichere, na kusema kwamba ni mtu ambaye ameteuliwa ili kwenda kulinda maslahi ya serikali na watu wake. Yalimuumiza Bwana Kichere maneno yale, na alimtuma mmoja waliokuwa wabunge wenzangu wakati ule kutoka mkoa wa Kigoma, ambaye sasa naye hayuko bungeni, aje kuniambia kwamba ni muamini yeye ni professional, atafanya kazi yake kwa weledi, asubiri nione, nisimhukumu. Hakika ameniprove wrong. Kwa ripoti yake ya mwaka huu ameonyesha kwamba Hasira zangu za wakati ule dhidi yake zilikuwa misplaced na namuomba radhi. Ilikuwa ni hasira za kutaka katiba ilindwe, na ameonyesha kwa vitendo kwamba anafanya kazi yake kwa weledi, na ninampongeza sana kwa taarifa ambayo ameitoa mwaka huu, ambao dhahiri imeonyesha kwamba amefanya kazi yake kwa weledi. Na sasa hivi tunajadili taarifa ikiwa na mambo mengi mazito ambayo baadhi ya watu hata